Like, see, I thought tuliongea hiyo story. Mbona unanifanyia hivyo?
Msianze mambo ya kulialia hapa tena. If ni story na kuomboleza, mi nitajiendea.
Mbona, why are you acting so rude?
Loyalty, loyalty, loyalty. Loyalty, loyalty, loyalty. Loyalty, loyalty, loyalty.
Hello guys, it's your boy Official Flexis and I'm back again with a new video, and of course this is the best loyalty test show here in Kenya. Na leo niko sehemu fulani inaitwa Kemri. Kemri is just about karibu na Kilifi District Hospital. Na niko na rafiki yetu hapa ambaye some of you know her. Sijui kama bado mnamkumbuka lakini atawakumbusha. Mami, unaitwa?
Naitwa Cynthia.
Cynthia. Hebu tukumbushe Cynthia ni nani?
Cynthia ni girlfriend wa director wako.
Leo umetoka Mombasa umeamua kuja huku hivi na ulikuwa umenitext. Sijui kuna maissue issue. Nini imehappen?
Kuna issues zimetokea tangu tufanye ile loyalty test. So like my babe is not responding well. Like tu maissue issue mingi, ukimpigia hashiki, is like hataki kuongea na mimi, so nimekuja kujua shida ni gani.
Have you tried to kumcall yeye ama kumtext ama?
Nimejaribu everything, kila kitu, lakini ni kunipea excuse, sometimes hashiki call yangu. Hivyo tu.
Na hajakwambia sababu hata basi ama hajakwambia anything related to why he's not picking the calls?
Hajaniambia anything, na in case ashike anakwambia kiasi nitakupigia niko busy, na ni hivyo imeisha hivyo, hata kucall na inaisha hivyo. So mi nashangaa manake haniambii shida ni nini.
Hajakwambia simu yake iliharibika? Juu hata sisi hatujakuwa tukiupload videos of karibu wiki moja yenye ilipita kwa sababu simu yake iliungua. Hajakwambia kitu kama hiyo?
Hajaniambia juu mi nikicall line yake is always on. So mi sijui kama imeharibika ama haijaharibika.
Na ulimwambia unakuja?
Siwezi mwambia juu niliona nikimwambia anaweza kataa kukuja. So afadhali niongee na wewe, maybe anaweza kusikiza wewe.
But mi nikiona yeye every time huwa anasema kidogo naongea kwa simu, kidogo naongea kwa simu. Kwani si wewe ndio mnaongea naye?
No, mi huwa siongei naye. Juu tangu hiyo siku ni mi ndo nimekuwa nikicall na nikicall ni excuses every time.
Ishai happen kwa relationship yenu ama imeanza tu after hiyo loyalty test?
Haijawahi happen, imeanza tu after loyalty test ndio akaanza kubehave hivyo. Yeah.
Ama alijiprove akaona ni kama unampenda so hana sababu ya kuendelea kujituma.
So sijui, that's why I called you ndio kuje tuongee nijue sababu yake ni nini, mbona ananifanyia hivyo.
Well, guys, when you see the conversation is short on your side, then the conversation is long on the other side. Acha tucut tuitewe jamaa tuone vile kutaenda.
Official Flexis.
Vipi?
Nakoje?
Poa.
Uko poa?
Kuja hii side. Come this other side. So guys, the guy is here. Tuko naye.
Ala,
Tuna record kidogo. Mambo.
kwani shida ni gani hapo hivi?
Mambo.
Hamjaniambia hadi nani anakam.
Mambo.
Uko poa?
Mbona hujatokea shoot leo?
Mimi kuniambia mnakuja huko side za Kemri. Ningekuwa nilikuja, so mkuniambia unakuja hii side ya huko Kemri, so si ndio mliniambia mko side za huko chini. Nimekuwa huko chini ndo mnaniita nikuje Kemri. Si ndio nimefika sasa. Tunashoot nani leo?
Unaona nani hapa?
Mwenye tunamuona. Cindy.
So hata hutaki kumhug leo, nini mbaya?
Hakuna? Hakuna issues, tuko tu poa.
Mko poa Cindy?
Hapana.
Mko poa?
Tuko poa.
Muulize kama mko poa. Muulize.
Tuko poa, si mwenyewe anajua tuko poa.
Aya, so hebu tuambie Cindy, hebu mwambie kenye imekuwa shida kati yako naye. Yeye anasema ako poa.
Yeah, ako poa ni sawa, mi siko poa juu mi nataka nijue babe shida ni nini, cause nimekuwa nikikucall hutaki kupick calls zangu, hata text yangu hujibu hata moja, alafu nakuja hapa unanisalimia tu hivo kimaembe maembe hivo, si uniambie shida ni nini nijue.
Niambie unakuja kwanza.
Sasa mbona nikwambie nakuja na hushiki hata call yangu, hata text yenyewe hurespond? Sasa mbona nikwambie?
Si unajua simu yangu imeharibika ama hujui hiyo?
Uliniambia when? Si mi hukuwa na kucall napata line yako on. Ushainiambia? Kama si excuses za uko busy.
Lakini bro, si umekuwa ukimake calls unaniambia bro, mi na kiasi nabonga kwa simu, kiasi nabonga kwa simu.
Si ndio?
So why is it like yeye anasema tena huwa hamcommunicate naye?
Mi kiasi kubonga kwa simu si lazima nikuwe naongea na yeye. Naweza nikakuwa naongea na watu wengine hata mtu tu yoyote mwingine, bro, sis, mom. Alafu sahii tena niko na stress nyingi nyingi tu, dad alikufa juzi juzi, so sitaki mambo mob. Sitaki stress nyingi nyingi.
Unajua amepoteza dad.
No, he's not communicating. Sasa mi nitajua aje? Si unasikia hata venye anaongea.
Kwani hiyo communicate yao tuna communicate inakuanga nini?
So bro,
Why are you lying? Tumecommunicate na we lini?
So unakuwa nakwambia niko busy nitakupigia.
Uko busy alafu huwa una call?
Simu yangu inakuanga busy. So sijui hata iliharibika, so like sahii niko tu. Niko tu sahii hata sijui nikwambie nini. Na mi kitu inani piss off ni mmekuja mmeanza kushoot video hamjaniambia, hata wewe Flex uniambie kama Cindy ako hapa hivi. Mi nakuja tu kienyeji kienyeji nakuja napatana hapa na Cindy.
So you're not happy to see her.
I'm not happy. Kwa sababu hakuniambia anakuja.
Bro, this is your girlfriend bro.
Eh?
Unajua si fiti, unajua yani unaona, unajua kila mtu anaangalia hii video pale, anaona ni kama tunakaa sisi watu wa kujali wengine, unaona.
Babe.
Sometimes yani ubinadamu ni muhimu kuliko nini yetu, unaona. Juu ukiwa na ego sometimes huwa si fit.
Oh. Hata sina ego manze, sina ego.
So you just explain to her mbona hujakuwa ukipick call zake, huja communicate kwake, saizi you're having matanga na hujamwambia and she's your girlfriend, ama ushamreplace.
Mi sijamreplace na hata unajua tu vizuri sijamreplace. Niko tu, niko naye tuna date, lakini ni vile sijakuwa na simu ya kucommunicate.
Si you stop lying for once.
I'm not lying. I'm not lying. Na the last time tulifanya loyalty test, hata wewe Flex uliona tu vile kulienda. Oh, mara sijui nini, sijui oh, sijui picha, sijui si feel tu vibe yani. In short, si feel vibe.
Saizi nini inakukeep apart from matanga? Yaani kitu gani ingine inakufanya ufeel very occupied ila huwezi communicate na manzi wako?
Niko tu sinafaa kuwa na kufanyia hiyo production, tunatembea tunatafuta couples nini.
But of late hatujakuwa tukifanya kazi juu simu yako ilizima na yeye ndiye inafanya editing.
But tumekuwa tukishoot videos ziko tu kwa computer, videos kadhaa around the whole week, around 7 videos.
Sasa hizi vitu inafaa uwe ukimuexplain yeye. Juu mimi niliwaachia mapenzi nyinyi mng'ang'ane nayo. Mkasema mnaweza, saizi sitaki lawama zikurudi tena kwa watu wenye tuliacha na mapenzi.
Okay, nyewe mimi tu yani nilikuwa pissed off. Hivyo, that's all. Hadi sijui niseme aje. Si uniulize maswali kaa nini ilikupiss off.
Okay, hebu muulize nini ilimpiss off.
Nini ilikupiss off?
Si the way ulikuwa una act.
Nilikuwa na act aje? Si mtu huongea. Ka nilikuboesha, si ungeniambia? Sa mi nishinde nimekutafuta tafuta kila wakati.
Imagine you suppressing me to 100 push-ups mbele ya kamera, eh?
Na hey, vile tu sikuwa nataka kuaibisha Official Flexis. I just did it out of love to Official Flexis. Na like kitu kaa picha mpaka nikakupea reason, valid reason. Na nikakupea mpaka kama ungetaka kuprove, ungeenda uprove. So mimi nashangaa pia kitu kaa hiyo inaweza sababisha mtu apige 100 push-ups. That thing huwa inaniuma mpaka wa leo. Na anytime I try calling you, my heart, hii kidole sijui inafanyanga aje, inajikunja tu hivi, inaenda kando ya simu, inatap namba zingine tu. So like si eti mi ni mbaya ama ni nini, but that's what I feel. Na sina hiyo nguvu ya kukupigia.
Like, why are you doing this to me?
I'm not doing anything to you.
Like, see, I thought tuliongea hiyo story. Mbona unanifanyia hivyo?
Msianze mambo ya kulialia hapa tena. If ni story na kuomboleza, mi nitajiendea.
Mbona, why are you acting so rude? Si mi I thought tulimaliza hiyo siku na hapo. What's wrong with you? Si uniambie. Kama ni 100 press ups, ulikuwa sawa tukaongea. Ilikuwa tu punishment peke yake.
Why should you punish me on something I did not do?
Na si ulifanya, si ukweli hizo picha zilikuwa hapo ama hazikukua?
Yes, zilikuwa, but I give you a reason. They were not meant to me kukucheza, unaona? Sababu yake ilikuwa ni kuprank na story but najaribu kuexplain, but ni kama uexplainiki. You are not explainable.
Sasa hiyo ndio kitu inafanya unaniambia hadi ufeel vibe ama juu tu ya 100 press ups, mbona unanifanyia hivyo? Na si ungeniambia basi, kushinda umenipunish hivyo kila wakati ni kucall na kutumia text to respond hata moja. Alafu hapa sahii unaniambia hivyo, mbona hukuniambia?
Sina sababu hata.
Hauna sababu, what do you mean? Si kila kitu iko na reason yake. Sahii ndo unaniambia hauna sababu. After all, ile kitu yenye tumepitia, we've been through. Sisi wote wawili 2 years. Alafu unaniambia hivyo. Unaniambia huna sababu.
2 years, but uko na audacity ya kuniambia mimi ni doggy. A dog.
Sasa kama ni kukutukana, si ungeniambia tu, ningekuja tu apologize mbele ya kamera. Sasa kushinda tu juu ya matusi ndo unaniambia hapa ufeel vibe.
You're dating a dog. Woo, woo. Ah, ndio maana mimi yes feel vibe Official Flex siko ubaya. Mafans siko ubaya. Msinione mbaya manze. Mi mse niko na roho, unaona. Kukuwa na relationship for more than 2 years inahitaji tu karoho fulani hapo, unaona. But saa mi niliacha tu kufeel vibe, so sijui hata niseme aje tena. Not unless you convince me enough.
Na kuconvince aje? Mtu ananiambia ati I feel vibe, mtu hataki hata kuongea na mimi. Una expect ni kuconvince aje? Juu kama ingekuwa hivyo, si ungeshika simu yangu basi uniambie. Uniambie nikae nikijua. Hizo wiki zote nimeshinda tu nikikutafuta. Alafu unaniambia hivyo at the end of the day. Honestly, babe.
Mlicommunicate na Cindy siku gani akikwambia anakuja?
Mi alinitext tu, nilipata text then jana usiku akaniambia atakuwa huko asubuhi. Ah.
So ungeniambia hata anakuja, at least I know what to do.
Kwani ungechange wewe? Could you change yourself?
Hmm?
Kuna kitu ingebadilika?
Hakuna kitu ingebadilika, but at least ningejua tu anakuja, kwa psychology ingekuwa fiti.
Uko sure na decision unaniambia? Sina kuongelesha, hata hutaki kuniangalia.
Na feel vibaya tu nikikuangalia kwa macho. After all, chenye nimekufanyia najua si kitu poa. Najua mafans watanichukia tu ya bure, but that's what I have in my heart.
That's what you have in your heart. Mbona hukuwahi niambia? Mbona hukuwahi niambia? 2 good years, babe, hizo dreams zote tulikuwa nawe pamoja. Unaniambia saa hii you feel vibe. Mbona unaniambia hivyo? Juu tu nilikuita Doggy. Hiyo tu peke yake. Na si ati nilikuita juu napenda ningekuita Doggy. Na nilikuexplainia mbona nilifanya hivyo. Na tukaagree, alafu sasa unakuja unaniambia hivyo. Nimekuintroduce kwa kila mtu kwetu. Alafu unaniambia hivyo, babe. Na ufeel vibe yangu.
Si hata mimi nimekuintroduce. Ama nani kwetu hujui? My mother knows you, my father knows you. Amekufa kama anajua na date mtu fulani. So
Si kama ilikuwa kuinsult, si nilikubali, juu nilikuwa nimekasirika. Alafu nika apologize ukakubali. Si ungeniambia tu hiyo siku instead ya wewe kupretend. Alafu tunafika hapa sasa unaniambia hivyo. Why are you doing this to me?
Did you apologize for calling me a dog?
Si yes, si ku apologize mbele ya kamera, lakini si tuliongea mi na wewe. Na kama unataka ni apologize mbele ya kamera naweza saa hii. Babe, see I'm talking to you. See I'm talking to you. See you answer me. Mbona unanifanyia hivyo? Si wote wawili tulikuwa na good plans pamoja hadi unajua. Alafu saa hii babe ndo unaniambia hivyo. Why?
Bro, unataka akufanyie nini?
Hata mi sijielewi, sijui nifanye aje sasa. Mi hata mwenyewe sijielewi so far. I don't understand myself. I don't understand what I'm feeling about myself, about her, about everything. I just don't understand.
See you make me understand, oye.
What do you want? In short, what do you want?
Si me I want us to tukue tu venye tulikuwa. Si tulikuwa tu sawa, babe. Tulikuwa tu happy pamoja.
Why didn't you trust me after I told you those were just pictures? Juu mi nilifeel vibaya sana. I had to go through pressure for a whole week just because of 3 photos I took.
But si nilikuambia reason yake. Nilikuwa nataka kuprove love yako kwangu. Si I told you na ukakubali. Mbona una pretend ni kama hujui? Mbona una pretend sahi? Si hadi tulisema mbele ya kamera nikakwambia. Alafu sahi unasema ati uelewi, you don't understand. You understand nini? Babe, please. Please, mi nataka tu yani tukue pamoja. Mi nataka turudiane, babe. Tafadhali. Usinifanyie hivyo at the end of the day. Nimetoka kote huko kote Mombasa kwa sababu yako, babe. Alafu sahii unaniambia hivyo, babe, tafadhali woye, si uongee na mimi. Talk to me. Please.
Nimeomba sana, nimeomba msamaha sana, lakini ni kama hataki. So like sijui kitu ita happen, sijui penye naenda, juu hadi mi ni mgeni huku. But anyway, nakuwish the best. Ni sawa.
Usiende. Ona. Dan mazee, si you try bwana. Try and talk bwana. You're doing this for the world na dignity yako.
Si kwa ubaya manze, but nataka tu afeel uchungu ya kubeg for forgiveness. Eh? I want her to feel the pain ya kubeg for forgiveness. Juu manze najua, hata yeye mwenyewe anajua kabisa stories za kucheat mimi sipendi manze. But
Sasa mtoto wenyewe anaenda wapi? Hebu cut.